Mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine tuna furaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tunaendelea kupambana na kazi za jamii na tunaendelea vizuri. Basi mtazamaji, kama utakuwa unakumbuka mtoto wetu Shamsa ambaye kwa sasa yuko shule anaendelea na masomo na wenzie wamefunga, lakini yeye kwa sababu alichelewa kuingia shule, walimu wake wameona ni bora baki shule aendelee kujisomea, aendelee kufundishwa, lakini pia aendelee kufanyiwa counseling, yani waendelee kumfanyia kumuongelesha ile kisaikolojia. Kwa hiyo yuko shule. Siku ya leo bibi yake ameruhusiwa kutoka hospitali. Tangu tumefahamiana nao takriban ni mwezi na kitu sasa, na alikuwa bado yuko hospitali na siku ya leo ameruhusiwa. Kwa kutumia kile ambacho mlitusaidia tumeweza kumpangia chumba, tumemwekea kitanda na maisha yake sasa atakuwa hapa angalau apate pa kulala, kwa sababu kule alikokuwa anaishi alikuwa anaishi kwa mateso makubwa sana. Alikuwa hana kitanda, alikuwa hana chochote, lakini kwa kuanzia hapa ninaamini kabisa atapata usingizi na atasahau yale machungu ambayo ameyapitia. Kipekee kabisa ninapenda nishukuru serikali yangu ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Mama, tunakupenda sana mama, karibu Mwanza, tunakusubiri kwa hamu sana na tunaona kazi yako. Lakini pia ninapenda nimshukuru Waziri wa Afya Dorothy Gwajima ambaye alipambana sana na mgonjwa, lakini pia alipambana kuhakikisha mtoto anabaki mikono salama shuleni. Bili ya Bi Shamsa leo imekuja zaidi ya milioni 4 ambazo sijui kama nisingempata mama huyu ambaye ni waziri ningeweza kuzilipa na nini. Lakini leo bili yake imesimamiwa, imesamehewa msamaha mkubwa sana ambao umeanzia kwa waziri wa afya, na mama yuko hapa ametoka hospitali, bado haendelei vizuri sana, lakini tuendelee kumwombea. Mnavyojua saratani inachukua muda mrefu kupona, na hakufanyiwa mionzi wala kufanyiwa chemotherapy kwa sababu daktari alimwambia saratani yake haijasambaa kiasi hicho, na pia wamempatia dawa ambazo ataendelea kunywa, lakini bado ana mpira wa mkojo ambao ule mpira tutaanza sasa kujitahidi angalau kila baada ya wiki, wiki mbili anakuwa anabadilishiwa. Mama, pole tena na naamini uko salama sasa.
Niko salama sasa hivi, niko kiwi vizuri. Nashukuru sana kwa yote yaliyotendeka, nafurahi sana kuona ninasimama, nilikuwa sisimami, nasimama, naweza kujivuta na wenzangu. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru mno mipango yote iliyofanyika, nashukuru sana mpaka kufika hapa. Kwa kweli namshukuru na dada Flora huyu, maana labda asingefika kwangu kuniangalia maisha yangu, labda nisingekuwa hivi. Kwa hiyo shukrani kubwa sana na nyie wakubwa ambao mmesimamia kitengo hichi, nashukuru sana mama. Mzidi kuniombea na mzidi kunisaidia, ila ninachopenda kushukuru sana na zaidi na zaidi, nimependa sana uchangamfu na kunijali, yaani kama nina mama au baba. Kwa kweli nawashukuru sana. Kama masuala mengine hayapo, kwa kweli moyo wangu umekuwa mweupe sana.
Na kiafya, afya yako sasa?
Afya yangu kidogo si jambo. Tatizo liko sehemu ndogo tu ya chini, lakini kuanzia mapafu, moyo, maini na kibofu cha mkojo safi kabisa. Ila utaratibu wanaofanya madaktari Naona nitazidi kusaidiwa kirefu zaidi, sivyo nilivyokuwa, nilikuwa nimebadilika sana.
Pole sana Bi Shemsa.
Nashukuru mama.
Na leo sasa umerudi nyumbani, umekuta tumekusaidia, umepata kitanda, umepata neti, umepata godoro na kodi tumekulipia vile vile. Sijui una lipi la kuambia hao ambao wamejitolea kusaidiana nasi.
Na ndio maana ninasema hivi, nimekuwa kama katoto kadoli, maana kile kilichofanyika ni sawasawa kwamba mtu ana mimba, anazaa mtoto hajui anaenda kutupwa machakani, lakini anajikuta yuko kwenye neti nini. Kwa kweli hadi sasa hivi najisikia furaha sana.
Na kingine pia mama, wewe unajua umetoka hospitali, tusikuongeleshe sana eh. Lakini kingine mi namshukuru Mungu kwamba sasa watoto wako wamejitokeza na wako na wewe. Nimeona mmoja tayari huyu mvulana yuko na wewe, lakini pia kuna yule msichana pia niliona sasa hivi ni kama wako na mama yao. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba hawatokutelekeza tena, wataendelea kukusaidia, wataendelea kupambana na wewe.
Sawa. Sidhani. Sawa. Sawa kabisa.
Ikitokea umezidiwa watatuambia. Ikitokea kuna changamoto nyingine pale tunakoweza kusaidia tutasaidiana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo huyu kijana ni mkubwa, anatakiwa ajue mama yake anaishi vipi, mama yake amepata msaada gani, ili tuweze kusaidiana nao pamoja, kwa sababu hatuwezi kuleta tena mtu hapa wa kuja kukuhudumia wakati una mtoto mwenye mke, una mtoto wa kike tayari yupo.
Sawa kabisa. Ni mkubwa. Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo wale ndio wachukue jukumu la kujua mama yao anahudumiwa vipi. Lakini kwa sababu una simu, tutakuwa tunawasiliana, nijue leo umehudumiwa vipi, umekula, umepata shida gani, vyote nijue, si ndio mama?
Kabisa. Ndio, ndio. Sawa. Sawa. Sawa kabisa mama.
Au unashauri?
Yaani hiyo yote ni furaha kwangu. Kwanza jinsi unavyoniambia hivi, jamani, najisikia yani faraja sana. Pamoja na kwamba wenyewe wapo vijana hawana uwezo zaidi, lakini angalau nisikoswe hata mchicha jamani, hata fungu moja.
No, yani hata ile tu kuja kukuona, wakufulie, wakuogeshe, wakunini, wakuhudumie.
Yani faraja kubwa sana, nafurahi sana.
Sitaki tena kuona yale masuala ya mpira umebadilika rangi. Sitaki tena kuona yale masuala ya kwamba unaishi sehemu ambayo haina amani. Sitaki kuyaona.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi tusaidiane, nimesaidia na nimeungana na Watanzania kwa hapa mwanzo. Mmoja anatakiwa afanye kazi.
Sawa.
Kodi kisha ya mwaka mzima aweze kujua mamake analipiwa kodi. Sio tunaelewana mama?
Sawa sawa. Nakusikia vizuri.
Na anatakiwa pia ajue mamake anatakiwa kula. Sijui unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Ana nguvu.
Sawa.
Sawa kabisa. Kwa mimi nitamfuatilia na nitahakikisha unahudumiwa vizuri.
Nakuelewa.
Na hilo hata waziri amesema.
Haina shida. Haina shida.
Vijana wahudumie wazazi wao. Uzuri Shemsa anaendelea na shule, si ndio?
Sawa.
Na Shemsa kule shule hakuna anachokosa.
Ndio.
Na pia tulimfungulia akaunti kwa ajili ya mahitaji yake baadaye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe naomba uugue, umuombe Mungu, upone, na umeniambia unaenda kunitafutia kadawa.
Yani.
Ukipona tu utoke huko ndani ukanitafutie dawa. Naomba hiyo pochi.
Mama. Kweli kabisa.
Utoke huko ndani ukanitafutie dawa mama, si ndio?
Nashukuru sana mama, nashukuru mno.
Oh, basi mtazamaji wetu, mama ni mgonjwa, hatuwezi kumuongelesha sana, lakini tumepita nimnunulie chakula, vyakula vyake ni vya kuchagua sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo nitamwachia kiasi cha pesa ambacho atakwenda atatafuta, ataagiza chakula yeye mwenyewe kwa watoto wake, si ndio mamae?
Ndio ilivyo.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee.
Basi mtazamaji wetu, hatuna la ziada. Umemwona mama, mama ni mgonjwa na kwa sasa anaendelea vizuri. Ninawashukuru sana hospitali ya Rufaa Bugando, nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru sana afisa ustawi wa mkoa pamoja na wote wa wilaya zote Ilemela na Nyamagana, wameshirikiana nasi bega kwa bega kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri, na mpaka sasa tumewasiliana, nikawaambia kwamba nimemrudisha mama nyumbani na sasa watakuja kumtembelea kuangalia afya yake inaendeleaje. Tutakwenda kuongea na baadhi ya familia ya Nitetee Foundation.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wetu, ninafurahi niko hapa na mama ambaye yeye ni mama mwenye nyumba ambayo Bi Shemsa amekuwa sasa mwenyeji au amekuwa mpangaji wake. Nakushukuru sana mami.
Asante sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dorcas Ngoko Masalu.
Dorcas Ngoko Masalu. Kwanza nikushukuru kwa kutupatia hiki chumba ambacho kiko ndani na mgonjwa wetu atakuwa safe kwa sababu ni sehemu ambayo pia na wewe unaishi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni mama, ni mgonjwa na unajua wagonjwa, yaani saa nyingine mgonjwa anaweza kawa na hasira, mgonjwa anaweza kawa hivi. Kwa hiyo nakuomba tu kutoka ndani ya moyo wangu, chochote kitakachotokea wewe mvumilie, alafu mimi niambie kwa sababu tunawasiliana.
Sawa kabisa.
Na tulimchukua mama huyu na mtoto wake, binti yake mjukuu. Kwa hiyo mjukuu yuko shule na yeye sasa ndo tumemleta ili uweze kukaa naye.
Sawa.
Sijui una kipi cha kuambia Watanzania ambao wameguswa na maisha ya mtu kama huyu?
Mimi napenda kuambia Watanzania jambo kama hili linapotokea kwa mwenzetu, tuchukue jukumu la kumsaidia na pia kumbeba kiroho, kumwombea na kumtia moyo, kwa sababu kila jaribu lina wakati. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, si yeye aliyependa kuwa hivyo, bali ni ile hali ya mazingira ya binadamu. Kila binadamu anapitia katika changamoto yake. Yangu ni hayo. Asanteni.
Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Jamani, kama nilivyowaambia ni mwenye nyumba na ameniahidi kumchungulia na kumsikiliza. Kukiwa na tatizo basi tutawasiliana. Na tumeweza kulipia mwaka mzima na Bi Shemsa ataishi sasa kwa amani kabisa. Asante sana mama.
Kwa majina naitwa Hamza Juma. Ni mwanasheria lakini pia ni katibu secretary wa taasisi ya Nitetee Foundation. Tunashukuru sana tumekuwa na nyinyi katika kipindi chote ambacho tulikuwa tunamhudumia Bi Shemsa. Tunashukuru mambo yameenda vizuri, ameweza kutibiwa kadri ya uwezo wake. Lakini pia tumeweza kupata wanafamilia tofauti tofauti na tumeweza kuibua mengi sana. Imefikia hatua kwamba huyu bibi alikuwa na ndugu zake, alikuwa na watoto wake ambao kimsingi hawakuonekana awali wakati tunaanza awali, wakati tunaenda kumpata. Lakini kadri tulivyoendelea kuwa naye maeneo ya hospitalini tulianza kupata taarifa taratibu kwamba kuna ndugu zake, ana watoto. Hatujui walikuwa na lengo gani, lakini inaonekana wazi kwamba pengine walimhudumia, ikafikia hatua akawa hawana uwezo wa kumhudumia, ikabidi wafanye hivyo ili waweze kupata msaada wa haraka. Hatuna kinyongo nao na ni mambo ya kawaida katika jamii. Kikubwa sisi tulikusudia kwa kumtibia, kumsaidia kadiri ya uwezo wetu, na lengo hilo tumeweza kulitimiza. Tunashukuru sana watu ambao wameshikamana na sisi. Tunashukuru serikali imekuwa pamoja na sisi wakati wote, serikali ya kijiji, serikali ya mtaa na viongozi wengine ambao wamefika hospitali pale Bugando kuweza kutuona, lakini pia taasisi ya Bugando.
Hospitali ya Bugando wamekuwa na sisi sambamba, wametusaidia kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nyinyi ambao mmekuwa pamoja na sisi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mmekuwa mkitupa moyo, na hasa kupitia kwenye ukurasa wa Flora Nitetee. Tunashukuru sana, tuendelee kushikamana. Watanzania ni wamoja, ndivyo tulivyozoea kuishi hivi kwa kushikana mkono. Pamoja tunasonga. Unapokaa umfikirie ambaye hawezi kukaa na uwe namna ya kumsaidia. Kila mtu anaweza kumsaidia mwenzake kulingana na kile alichonacho. Ambaye hana pesa ana mawazo, ambaye hana mawazo ana kifaa. Kwa hiyo tunasaidiana hivyo. Tunashukuru sana, tutakuwa nanyi wakati wote.
Mtazamaji, hapa niko na mwenyekiti, umemsikia Juma Hamza ambaye ametoka kuongea maneno mazuri sana na yenye busara. Ni ukweli kabisa, sisi hatuna tatizo na tuko bado na familia hii na tutaendelea kuwafuatilia, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia kwa chochote ambacho tutakuwa tunaendelea kukipata. Niko na mwenyekiti ambaye yeye ndiye aliyetuleta kwa familia hii ya Bi Shemsa na yeye ndiye aliyekuja ofisini kwetu, na ukweli amesaidia kwa kiasi kikubwa mpaka mama huyu kuweza kwenda hospitali. Mwenyekiti, hongera tena, mwenyekiti wa zamani.
Nashukuru sana.
Sio mwenyekiti wa sasa, wa zamani.
Ni kweli.
Nakushukuru sana na nasema Mungu tuendelee kukubariki.
Amina.
Okay, mwenyekiti, wakati tunakuja kumchukua Bi Shemsa tulimkuta akiwa anahudumiwa na Shemsa ambaye yule mtoto mdogo wa miaka 9. Lakini pia tukaambiwa kwamba hakuna mtoto wake hata mmoja ambaye anamhudumia. Lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kwenda tukaja tukagundua wale waliokuwa wanasema wanajitolea kumsaidia ni watoto wake wa kumzaa. Hili wewe ulikuwa unalifahamu na lilikuwaje?
Hapana, mwanzo mimi sikuwa nalifahamu. Maana ningekuwa nalifahamu ningewafuata moja kwa moja, hata kama wanahitaji msaada ningewaleta kwako kwa ajili ya kupata msaada kama huo ulioupata.
Na sasa ilikuwaje? Kwa nini walificha kwamba kwa wao sio watoto wa huyu mama na huyu mama hana mtoto yoyote? Kwa nini unafikiria wewe?
Mimi kwa mawazo yangu nafikiri walifanya hivyo kwa sababu walikuwa hawana msaada wa kumsaidia mama yao. Kwa hiyo wakaamua kujificha ili wapate msaada. Alipopata msaada tu wakajitokeza. Na unakumbuka siku ile mko Eden, siku waziri amekuja, ndo na wao ndo mjomba mtoto alijitokeza. Kama nilivyoiona kwenye clip moja, na mimi nilishangaa kwamba kama alikuwepo kwa nini hakujitokeza mapema ili tushirikiane naye kufuatilia ili mama yake apate matibabu.
Okay, basi kama unavyosikia mwenyekiti anakuambia kwamba yawezekana walijificha kwa sababu wangejitokeza wangeambiwa wana nguvu, kwa nini wasimsaidie mama yao. Hatuwezi kuingia sana, ila na hata sisi pia tumewasamehe kama binadamu, tutaendelea kushirikiana nao kila ambacho tunaweza kushirikiana nao. Mwenyekiti, unawaambia nini wale waliosaidia kwa namna moja ama nyingine, kwanza Shemsa kwenda shule, lakini pia mama amefanyiwa matibabu ya gharama kubwa sana na hatujalipa hata shilingi 100, tumepata msamaha kutoka Wizara ya Afya.
Naishukuru sana Wizara ya Afya, pia naishukuru Nitetee Foundation kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka mama kujulikana. Bila nyinyi waziri asingemuona. Na waziri alipomuona alichukua hatua ya kuja kutoa kwamba apewe matibabu bure. Nashukuru sana, namshukuru waziri kwa kazi nzuri anayoifanya.
Basi mtazamaji, sina la ziada kwa siku ya leo. Nina furaha mama atakuwa anaishi hapa. Haya ni maeneo ya Kirumba. Kirumba wapi? Kirumba. Hii ni Kirumba, mamlaka ya Pamba. Lakini kuna kakangu mmoja ambaye amenisaidia sana kuhakikisha chumba kimepatikana, vitanda vimewekwa, godoro limenunuliwa, si kitu gani kimefanyika, na mpaka leo ameweza kumuingiza Bi Shemsa ndani na kwa raha mustarehe. Na huyu sio mwingine, anaitwa Munisi. Munisi, njoo kidogo basi Watanzania wakuone. Umefanya kazi kubwa sana bwana. Huyu ni kakaangu sana. Tunakuwa tunafanya kazi nyingi za Nifo Product. Yani nyingi sana. Kwanza ni mlinzi wangu na mimi na bouncer, ukinisogelea anakurarua huyu. Kwa hiyo ninashukuru sana kakaangu Munisi, Mungu akubariki. Na sasa kitanda tumeweka, godoro tumeweka, umeweza kujitahidi kufanya hivyo vyote. Mzee umetisha mpaka upepo umebandika huko vizuri.
Dada, ndio kazi za Nitetee ni kujitolea kwa moyo wako wote. Ila kuna kitu kimoja Watanzania tunatakiwa tuanze kujihadhari sana. Ukijiona mzima usiwe na kiburi.
Kwa sababu ukitaka kujua kabisa si sio chochote, sio chochote, huu mwili hauna kila kitu, tembelea wodi za Bugando. Tembelea saratani. Ila mimi niwakumbushe kitu kimoja. Chonde chonde, chai msisahau. Chai kuliko, kwa sababu chai inatukinga maradhi mengi, UTI, saratani, yani inakinga. Tuanze kukinga japo kwa sababu kutibu ni gharama zaidi, lakini ukikinga ni afadhali kidogo. Tuna chai. Chai yenyewe ni tiba, inakinga. Tuna uji, uji nao sio ni unakinga. Tuna Miracle dagaa, dagaa sio dagaa ya kawaida unayoijua, na yenyewe ina viambatanisho vya tiba humo ndani.
Calcium.
Kwa calcium na yani iko full kila kitu. Tujitahidi kutumia bidhaa za Nifo kwa afya bora zaidi.
Jamani, msiponunua Nifo tutawezaje kufanya hizi kazi? Kakangu ametisha sana. Unajua wote tumeongea lakini amekuja kugongomelea kwamba ukitembelea wodi za hospitali ndio utajua kwamba miili yetu sio kitu, kwa sababu tumetembelea na tumekutana na wagonjwa, lakini sasa tule vya miti yetu ya nyumbani ili kukinga miili yetu, afya zetu kabla hatujaugua. Kinga ni bora kuliko tiba. Asante sana Munisi, Mungu akubariki sana.
Asante dada, Mungu akuongezee afya uweze kusaidia na wengine.
Sasa mwanangu, mama na watoto. Hapa kuna haja ya kuweka tena mfanyakazi wakati mama na watoto?
Sioni kama kuna sababu.
Hatuoni kama kuna sababu. Shukrani nyingi, saluti nyingi kwako Seba. Mungu awabariki sana wote, kina Shaksi, Richard, Jude, wote ambao tuko nao kwenye taasisi ya Nitetee Foundation. Nasema Mungu awabariki na sina la ziada. Naomba tuishie hapa, tukutane kwenye mengine yajao. Bila kusahau tuna mgonjwa Neema ambaye ana saratani ya matiti, lakini pia ni mjamzito. Lakini tunaenda kufanya operation ya mtoto wetu mzuri kabisa Catherine maarufu kama Malaika. Endelea kumweka kwenye maombi, Mungu atakubariki.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.